Na kwa siku ya tatu sasa, taharuki imeendelea kutanda kwenye vijiji vya Bangale Nanighi na KBC kaunti ya Tana River baada ya watu wanane kufariki dunia. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bangale, William Sadiq, mzozo huu unahusisha jamii mbili zinazozozania rasilimali haswa maji ya mifugo. Stanley Nyaringita anavyoarifu, viongozi wa eneo hilo wamewataka wakazi kukumbatia amani.
Allahu Akbar.
Jumamosi, wakazi hao wa Bura, kaunti ya Tana River, wameanza shughuli ya kuwazika wenzao waliofariki dunia kufuatia mzozo baina ya jamii za Wailwana na Wardei.
Jana saa 7 ama saa 8 hivi ndio watu wameuliwa hapa. Watu tatu wameuawa, mtu amejeruhiwa, amepelekwa hospitali huko. Gari ya askari amekuja hapa tangu jana asubuhi, gari tatu askari amekuja hapa, hata hajafika.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Bangale, William Sadiq, kiini cha mzozo huu ni rasilimali, haswa maji. Hata hivyo, wakazi hao wanawalaumu wanasiasa kaunti hii kwa kuchochea mzozo huu.
Mpaka saa hii hawa watu ambaye walitenda hiyo jambo mpaka saa hii hajashikwa. Ombi letu sisi kama wakaji wa Bura, tunaomba hawa watu ndio walichochea, hawa watu ndio wahalifu.
We intend to carry out operation with intention of arresting the perpetrators, especially those who are armed with firearms. The DCI, led by the CCIO, are in the advanced stage of getting them.
Mzozo huu ambao umekithiri kwa siku ya tatu sasa umewalazimisha mamia ya wakazi kutoroka makwao baada ya nyumba zao kuteketezwa na mifugo kuuliwa na wahalifu hao ambao wamejihami na bunduki na mishale.
Tunaomba ndugu zetu, jamii ndugu ambao sisi tunawapenda, tafadhalini simamisheni haya. Hakuna mshindi ambaye atashinda kwa kumuua mwenzake mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo jamii zetu za Tana River tunazihusia kwamba tukae kwa upendo na sote ni ndugu, kwa sababu kama ni Waislamu sisi ni mandugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake.
Wanajeshi wakishirikiana na polisi wa utawala wanaendelea kushika doria kwenye maeneo ambayo vita hivi vimetanda, ikiwemo Bangale Nanighi na KBC Cluster. Stanley Nyaringita, TV47.